Haya, tunaendelea. Inayofuata tumesema kompyuta hii hapa PC. Tuende kuona baadhi ya vipengele. Sasa hii tuliita ni kompyuta, lakini hiyo kasha lake, maana tuzungumze vizuri hapa. Kompyuta tumesema ni na component zake ziko ndani, ndio maana tunaita ni kompyuta. Lakini ili kasha tu, kasha lila nje. Inawezekana mtaani mzee umetembea tembea umeliona tu kasha la nje, au wakati mwingine kasha lako la nje limeungua moto, lakini baadhi ya vifaa ndani viko vizuri tu. Kwa hiyo unataka kwenda kwa fundi ili kasha la nje, utamwambiaje kwamba nataka ili kasha la nje tu? Kwa hiyo kuna jina lake ili kasha la nje. Ukisema kompyuta maana na vifaa vyake humo ndani. Sasa ili kasha la nje linaitwaga computer case. Lazima umalizie case. CASE, yani ni case. CASE ni case. Kwa hiyo tunasema ni computer case. Kwa hiyo kama limeharibika ili computer case yako, nataka kwenda kwa fundi ili kulibadilisha jumba, mwambie nahitaji tu computer case. Kama fundi yuko vizuri, atakupa ili kasha tu bila component za ndani. Kwa hiyo wewe utaenda kuzifunga component za ndani, maisha yanaenda vizuri kama kawaida. Lakini tumezungumzia kompyuta ni hii yote pamoja na ndani yake na component zake za ndani, maana tuwekane sawa. Haya, twende kuona function ya DVD au CD-ROM. Yeah. DVD au CD-ROM. DVD au CD-ROM kazi yake ni kudrive CD au DVD. To drive CD au DVD. To drive CD au DVD. Kwa hiyo ukitaka kuiendesha au ukitaka ku CD au DVD yako isome, iplay kwenye kompyuta yako, tunatumia hapa mlango huu hapa DVD au CD. Utabonyeza, utatoka, utaweka CD yako au DVD yako, utaingiza, basi itaanza kusoma kwenye kompyuta yako, utaona mambo. Lakini kuna ya mwisho, kuna PC power button tulisema, ndio hii hapa. Kazi yake ni to switch on monitor, to switch on computer, to switch off computer. Hiyo computer power button. To switch on computer, to switch off computer. Au to turn on computer, to turn off computer. Ndio kazi yake. Kwa hiyo ni kama ile ya monitor power button na huku nani vile vile. Kwa sababu nayo ukichunguza kwa umakini hapo kuna 0 na 1 vile vile kama kule kwenye monitor power button. Inafanana. Hizo ni computer parts au computer hardware ndio unatakiwa uzijue. Lakini tutaenda kufungua humo ndani baadaye, tutaenda kuona hizo baadhi ya vitu mwishoni mwishoni. Twende kipengele kinachofuata pale, anasema general operation of computer. General operation of computer. Ili kitu kiitwe computer kinahitaji kifanye kazi kuu nne, zipitie operation nne. Zikipitia hizo operation nne, basi hii tunaita ni computer. Lakini kama hazijapitia hizo operation nne, hiyo sio computer. Pale imeandikwa tatu, lakini kuna moja imesahaulika, ndio maana mimi naziita nne hapa. Tutaenda kuimention hiyo moja ambayo iliyosahaulika. Kuna four general operation of computer. Kuna input, kuna output, kuna storage, na ya mwisho iliyosahaulika kuna output, ya mwisho iliyosahaulika ndio kuna storage. Kwa hiyo kuna input, kuna processing, kuna output pamoja na storage. Ziko nne operation, general operation of computer. Kwa hiyo vikifanya hivi vitu vinne tunaita ni computer, ikiperform vitu vinne. Computer inaweza kafanya input, ndio hii ambayo ukitype kwenye keyboard ya data zako na input kwa kutumia kifaa kinachoitwa keyboard au monitor. Lakini vile vile inafanya processing. Processing inafanyika kwa kutumia kifaa kinachoitwa CPU, sasa ndio inafanya processing. Ya tatu tunasema output. Output inafanyika kwa kutumia kifaa kinachoitwa monitor. Ya nne tunaita ni storage. Storage inafanyika kutumia kifaa kinachoitwa hard disk. Kwa kifupi tunasema ni HDD. Kwa hivyo vyote hivi ni vifaa ambavyo vyote vinafanya kazi kufanya hivyo vitu. Eh? Output is pale monitor. Tusha discuss. Output ni monitor ndio ina display.
Haya, twende kipengele kingine baada ya kujua hizo operation. Kuna computer task operation, sehemu inayofuata. Computer task operation. Computer task operation tutaangalia pale jinsi kazi inavyoingiza, inavyopokelewa, inaenda wapi mpaka inavyorudi, ina display kwenye monitor, yani mchakato wote wa kazi au wa data ambazo unazokuwa unaingiza kwenye kompyuta yako, mchakato wote mpaka information inavyokuwa inatoka kule, au inakuwaje processing zake kwa ndani. Kwa hivyo mara nyingi zaidi tutakuwa tunaangalia zile component ambazo zinazopokea taarifa au zinazopokea data zako unazokuwa unaingiza. Amechora mchoro wake pale, mchoro ndio utakuwa una display, unatuelezea pale. Inaanza na input. Input ni user. User ndo tunasema ana input. User ni wewe mtumiaji wa kompyuta. Kwa hiyo unapofika pale asubuhi au unapofika nani kwenye kompyuta yako, huwa hapa tunaanza tuna input, tunaingiza. Ndio maana tunasema cha kwanza ni input ili kompyuta. Kumbe unapokuwa na input, mshale unaonyesha inaenda kwenye kitu kinachoitwa RAM. Unapo input data zako kwenye kompyuta, huwa kuna sehemu inapokelewa, hicho kitu kinaitwa RAM. RAM kirefu chake ni Random Access Memory. RAM ni huyu hapa. Maana tunaangalia kwa vitendo ili umjue kabisa. Yupo humu ndani, tutaenda kufungua, imechomekwa hii, nishaichomoa. Hii ndio inaitwa RAM, ambayo hii ndio kifaa ambacho kinachopokea kazi yako. Ina maana bila huyu hapa kazi hamna, maana yake huyu ndio mlinzi wako, ndio anayepokea taarifa. Tutaenda kumdiscuss what is RAM na vitu vingine vingi vitaelezea huko mbele kwenye theory. Sasa unapokuwa na input, kitu hicho kinapelekwa wapi? Kwenye kitengo kinaitwa SU, ambayo ni system unit. Ndani ya SU, system unit, kuna vitu vingi sana viko humo ndani. Kuna ALU, kuna wapi. Kwa hiyo kuna vitu vingi viko humo ndani, lakini sisi hatutaki kudiscuss ya watu wengine. Sisi tuna discuss CPU ambayo naye yuko ndani hapa kwenye system unit. Kwa hiyo CPU ni Central Processing Unit kirefu chake. Wengi tumemzoea kumuitaga processor tu kwa kifupi tu, kwa sababu yeye anafanya kazi ya processing. Kwa hiyo nikisema processor ndio huyo CPU namzungumzia hapo. Kwa hiyo kumbe hicho RAM anapeleka hicho kitu kwenye CPU, data yako inachukuliwa CPU. CPU kwa maana nyingine tulisema ndio ubongo sasa wa kompyuta, ndio nilisema huko humo ndani ni component fulani ambayo iko humo ndani, wenyewe ni ubongo. Yenyewe ndio inatoa taarifa, inapokea taarifa. Yeye ndio ana uwezo wa processing. Kwa hiyo hata ukiingiza kompyuta 1 + 1, sijui ukiingiza nini ili akupe jibu ni CPU. Bila CPU hakuna majibu yoyote. Kwa hiyo hata baadhi ya component zingine zinamtegemea CPU. Yeye ndio kama kiini, ndio star yenyewe kwamba inapeleka mawasiliano sehemu zozote ambazo zinawezekana. Bila CPU kompyuta imefeli kwake, kwa sababu yeye kiini kimeshafeli pale. Ndio maana tunasema ni central processing unit. Lakini vile vile baada ya kufanyiwa kazi sasa, hiyo data ikishaingiza kwenye CPU, CPU akisha, kwa mfano umeingiza 1 + 1, RAM amekupelekea pale, CPU amesema jibu ni 2, hiyo 2 anamrudishia tena nani? RAM. Tunaona pale inarudisha tena kwa RAM. RAM baada ya kupokea tena ile jibu kutoka kwenye CPU anapeleka kwenye output. Kwenye output maana yake ndo analeta kwenye nini? Display, ambayo kwenye monitor ndo unakiona sasa the answer is 2. Maana yake tayari kimeshatoka, kumbe mchakato fulani umefanyika. Lakini vile vile inategemea na user. User kwenye hiyo platform ambayo ilikuwepo, kama akibonyeza save, maana yake ni kwamba atamruhusu RAM kuipeleka hicho kitu wapi? Kwenye hard disk. Kwa hiyo mpaka user abonyeze save ndo umruhusu RAM apeleke kwenye hard disk. Usipobonyeza save, maana yake RAM anapeleka kule kule kwenye output. Huko kwenye display ya kwenye hard disk hawezi kupeleka. Kwa hicho kitu maana yake kwamba hakitoseviwa. Hata kesho kesho kutwa utakiona. Lakini kama ulibonyeza save, maana yake RAM unamruhusu tena apeleke huku, apeleke na huku, kote kote anapeleka. Tutaenda kuona. Kwa hiyo HDD kirefu chake ni hard disk drive, ambayo ndo tumeona kama ni storage, ile sehemu yetu ya nne. Kwa hiyo tunakuja kuona hapa sehemu zote nne zile zimeelezewa hapa: input, processing, output pamoja na storage ambayo ni hard disk, zote zimewekwa hapa. Sasa hapa kuna somo hapa na kuna maswali hapa nitakuuliza. Ngoja nichukue karatasi. Nani, naomba karatasi. Lazima hapa inabidi unisikie kwanza mimi. Kuna vitu vinne vitatu vya msingi tumevigusa. Vile vya msingi vya kwenye kompyuta. Tumeigusa CPU, Central Processing Unit au processor.
Tumeigusa RAM, tumeona hapa, alafu tumegusa na nini? HDD, hard disk drive, katika operation hizo nne ambazo tulikuwa tumezungumzia. Sasa mimi napenda kuzungumzia RAM pamoja na hard disk pamoja na CPU, kwa sababu tumeona hapa ni kwamba kumbe ile input ingie anachukua RAM, alafu RAM ndo anapelekea, alafu huyu ndo anapeleka hapa. Kwa hiyo hapa ndo msingi zaidi mpaka kitu changu kirudi kule. Hao ndo msingi hapa. Kabla sijamgusa nini hard disk. Kwa hiyo kwa sababu tumesema kwenye hard disk endapo kama user atabonyeza save ndo itaenda kwenye hard disk. Kwa hiyo sio muhimu sana, lakini sisi tuzungumzie kwanza hapa, japokuwa hata hard disk naye vile vile tutaenda kuona umuhimu wake baadaye. Lakini hapa sisi tuzungumzie hii CPU pamoja na RAM kwanza, kama tulivyoona kwamba hawa jamaa ndo wako bega kwa bega, huyu anampelekea huyu na huyu anamletea huyu, ili kazi ifanyike. CPU tuangalie measurement sasa, ili tudiscuss kidogo kwa undani. Kipimo cha CPU au measurement ya CPU. CPU is measured in terms of speed. RAM is measured in terms of capacity. Tuzungumzie capacity. Lakini hii hapa ni speed, hii hapa tunazungumzia in terms of capacity. Unaelewa vizuri ni kwamba tukisema CPU anasema in terms of speed, maana yake ni kwamba ili kusudi kuimeasure CPU kwamba hiyo CPU hii kompyuta yenye CPU hii hapa, hiyo ndo nzuri zaidi, lakini hii hapa hamna, hiyo sio nzuri. Kwa nini mtu amesema hiyo ndo nzuri zaidi? Kwa sababu kompyuta hii anaona spidi yake ni nini? Ni kubwa zaidi na kasi zaidi. Ukitumia kompyuta ambayo ina spidi kubwa ni nzuri zaidi, kwa sababu hata kazi zako utakuwa unamaliza haraka haraka. Lakini ukitumia kompyuta ambayo ina spidi ndogo ni ndogo, ni mbaya zaidi, kwa sababu kazi zako zitakuwa zinachelewa slow slow. Huyu atawahi kumaliza, wewe utachelewa kumaliza. Wewe unatumia kompyuta, wewe unatumia kompyuta, lakini huyu anawahi zaidi, lakini wewe anachelewa. Huyu akibonyeza kitu kinachelewa sana kufunguka, huyu akibonyeza kitu kinawahi sana kufunguka, kwa sababu ni spidi pale imetofautiana. Kwa hiyo inategemea kwamba CPU ina spidi gani na CPU ina spidi gani. Ndio maana nimesema measurement ya CPU tuna measure in term of what? In term of speed, ili kuitambua kwamba hiyo CPU ni iko vipi na hiyo iko vipi. Lakini measurement ya RAM huwa tunaangalia in term of capacity, uwezo wake. Hii capacity tunazungumzia in term of storage, holding, jinsi ya kushika vitu, tunaangalia ile holding, jinsi ya kushika data,